Walivyosema mwanamke ndiye uti wa mgongo wa jamii, bila shaka hawakukosea. Na japo hivyo, mwanamke katika jamii amejipata mara nyingi akibughudhiwa kutokana na mila na desturi za kijinsia, mwanamke akiaminika kuwa asiyefaa majukumu fulani katika jamii. Kwa mfano, karne zilizopita masomo hayakupendekezwa kwa mtoto msichana. Aliaminika kuzaliwa, aolewe, azae na kutunza boma. Lakini kufuatia uhamasishaji, hii leo tunafurahia mchango wa wanawake katika taaluma tofauti nyingi ambazo ziliaminika kutengewa wanaume. Kama njia moja ya kuwatambua wanawake na nafasi yao katika jamii, Kanisa la Undugu wa Afrika au kipenda Africa Brotherhood Church lilianzisha kituo cha kutoa mafunzo anuwai. Ni hapa ambapo wengi kutokana na juhudi na mafunzo wanayopokea wanalengwa kunufaika pakubwa na kujikuza, haswa kuepuka unyanyapaa, kwani wana matumaini ya kuishi. Aidha, kanisa la ABC limekuwa kwenye mstari wa mbele kupigania nafasi ya mwanamke katika jamii kupitia vikundi na miradi ya kijamii.
ABC imepiga hatua kubwa sana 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 kwa sababu miaka 3 4 ambayo imepita, ABC imeanza kuwatambua wanawake kama full time ministers, wachungaji ambao ni wachungaji ambao wana mamlaka na wako na uwezo.
The African Brotherhood Church, the calling of women and men is always equal. And from the beginning that we agreed that our women will be empowered. By the way, the time the government or the world started to talk about equality, or one that, gender, this and that, ABC is 100% from the word go.
Kwa mfano, lilikuwa mojawapo ya makanisa yaliyoapisha mwanamke wa kwanza kabisa kuwa askofu, hii ikitoa nafasi kwa uongozi na mamlaka ya wanawake makanisani. Mstahiki Canon Mary Nzioki amechukua nafasi yake kama kiongozi wa wanawake katika kanisa la ABC kuhakikisha nafasi sawa imetolewa kwa wanawake katika jamii ili kukandamiza mila na desturi kandamizi za kijinsia.
Biblia inasema hakuna utofauti wa mwanamume na mwanamke katika huduma.
Wanawake ndio idadi kubwa mno ya waumini makanisani, hii ikiwapa viongozi wanawake nafasi nzuri ya kuwainua. Kanisa la ABC limeanzisha miradi ya kuelimisha watoto wasichana katika jamii pamoja na vikundi vya kunufaisha wanawake kielimu na kiuchumi. Damaris Kitavi, Undugu TV.